Huyu kijana ni mzima kweli. Sasa ndo nini?
Hata sielewi.
Hebu ziregeshe kazitupe nje huko.
Yaani mama, huyu mgeni ametoka wapi? Kwa sababu simuelewi.
Acha tu mwanangu. Huyu ni mtoto wa shangazi yako huko kijijini.
Mtoto wa shangazi? Shangazi nani huyo?
Ndiyo, shangazi yako huko kijijini, ndugu yake babako.
Mbona sielewi? Kwani kuna shangazi langu?
Yupo. Hujawahi mjua?
Sijawahi muona hata sijawahi msikia hata harufu.
Kwa sababu hutaki kwenda, ajifanya mtoto wa mjini mwanangu.
Haya.
Sawa, chukua hizo nguo nenda ukazitupe nje.
Sawa mama, nitafanya hivyo unavyotaka.
Jamani.
Chombo! Chombo! Chukua ile gunia nenda ukalitupe huko.
Hebu nenda kavue ile jifulana lako huko.
Njoo. Umekuja kujaje mpaka ukafika hapa kwangu mjomba?
Mjomba, nimepata shida sana nilipofika hapa mimi.
Pole sana, ila tu nashukuru umefika salama.
Asante mjomba.
Mjomba,
Naam mjomba.
vipi mbona uko hali hii? Kutoka nilipokuja na kuona hauna shati, eh? Umevaa tu hiyo nguo yako hiyo.
Mjomba, nguo niko nazo na nilikuja nazo pia. Nimeacha gunia langu hapa.
Nilizitupa baba kwa sababu ilikuwa zinanuka sana.
Sasa mjomba, nitaenda kuangalia nguo ambazo hazinitoshi mimi, utavaa hizo.
Sawa mjomba.
Samahani baba, kwani huyu mgeni ni nani? Mbona sifahamu?
Ah, vizuri. Huu ni kakako.
Kakaangu?
Mimi na dada yangu mwingine anakaa kijijini, ndio na mtoto huyu. Mjomba,
Naam mjomba.
huyu ni dada yako. Dada yako kwa sababu nilioa mwanamke mwingine niliachana naye kitambo. Si huyu ambaye naishi naye hapa, sikuzaa na huyu mtoto, nilizaa na huyo niliachana naye. Na ni vizuri pia kufahamishana kwa majina.
Jina langu ni Laila.
Asante, na mimi naitwa Njoa.
Kaka. Kaka. Mbona umeshtuka? Una shida gani?
Hamna kitu.
Kwa nini nimekuona katika hali ambayo haustahili kakaangu?
Nakuomba ukae.
Kwani kijijini kuna tatizo?
Hamna. Mambo kawaida.
Kawaida? Hiyo sio kawaida kakaangu. Samahani kaka, niko na swali nahitaji kukuuliza, kama hutojali na wala usijisikie vibaya kwa kuuliza hili.
Bila samahani.
Je, ulifikia wapi kiwango chako cha masomo kakaangu?
Dadangu, ukweli mimi nilianzia nasari mpaka darasa la 8.
Mimi nilifaulu, lakini kulingana na maisha ya wazazi wangu hawakufanikiwa kunipeleka shule kwa sababu ya hali yao ya uchumi.
Sawa, lakini kakaangu usijali.
Rafiki yangu bwana, huku tunakwenda huku, basi ni wenu, ni wenu kwa sababu gani? Atafutaye hachoki. Maana gani? Huyo mganga yuko na mbwembwe sana, unaweza kufika huko akakwambia uingie baharini ukapige maji ya ndani.
Kiukweli waganga hizo ndo swaga zao, lakini mwisho wa siku dhumuni ni mtu ufanikiwe. Sasa mimi hataki agize ama viangisi, mimi shida yangu mpate.
Ah. Yaani unaweza kuogelea kuingia ndani ya maji kabisa.
Na natafuta shekhe, jinsi nilivyompenda ule mtoto.
Eh.
Mimi shekhe niko radhi kutafuta hata mbari.
Utashikwa ni mzee madevu, shauri yako.
Ah, hayo ni mambo ya kawaida rafiki yangu.
Eh.
Wala usijisikie vibaya kwa kiwango ulichofika kakaangu. Bado uko na nafasi ya kujiendeleza na maisha.
Nashukuru kwa hilo, lakini dadangu nataka kuuliza na mimi. Huwa mimi nakuona ukirandaranda hapa mwenye nyumba, vipi kuhusu masomo nayo?
Habari zenu?
Nzuri. Shikamoo baba.
Marahaba, hamjambo?
Jambo.
Leila, mimi ndio ninatoka.
Beba.
Ukae na mwenzako vizuri. Njoa, jisikie huru, hapa ni nyumbani.
Naam.
Sawa? Mimi nawahi kazini.
Sawa mjomba.
Baba! Baba!
Naam.
Baba, wageni wanakuja baba.
Wakina nani hao?
Wanakuja wanaume wawili baba.
Wana shida gani?
Shida yao mapenzi baba.
Haya, waruhusu, waruhusu mwanangu waje. Oh, mapenzi. Ah. Ah. Oh.
Mzee Kibuyu. Ah. Kwa hivyo sio kubahatisha.
Acha. Odi, odi, odi. Karibuni, simameni hapo. Vueni viatu na mgeuke mje kinyume nyume. Ah. Oh. Hey. Hey. Fanyeni haraka. Hey. Wewe geuka. Geuka. Karibuni, karibuni. Msiwe na shaka. Karibuni, keti. Keti. Keti chini. Wewe keti. Keti, keti. Keti. Wewe simama. Kuja huko. Keti. Karibuni. Karibuni. Hapa ndo kwa mganga mwenyewe, Mzee Kibuyu. Mzee Kibuyu. Simama hapo hapo. Wewe siwe ambaye uko na shida. Mimi naliona hapa. Hey.
Ni mimi.
Wewe ndo uko na shida hapa.
Kweli kweli kweli.
Na kuona wewe. Hey. Kuna mwanamke unataka umiliki na si wa kwako, ila unataka kumiliki.
Tawili, tawili. Tawili, tawili.
Hapa umefika, hapa umefika, hapa ndo kwenyewe.
Ah?
Mganga Kibuyu ndio mimi mwenyewe. Shida yako utaisha tu, usijali, shida yako itaisha tu, itaisha.
Ah? Mtaalamu anasema hili swala mimi nisiwe na wasiwasi.
Ah, kabisa kabisa.
Maanake jinsi anavyonikosesha usingizi mwanamke huyu.
Nakuona tu, nakuona tu, unatembea kwa njia, unaongea peke yako.
Bwana, tawile kabisa, tawile.
Usijali, usijali, hapa umefika, hapa ndo kwa mganga mwenyewe Kibuyu.
Tawile, tawile.
Sasa kazi yako ndogo ila ni kubwa, na nitakupatia dawa wakati wowote utembee nayo. Umesikia? Wakati wowote utembee nayo, utakapomuona uongee naye.
Tembee nayo. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kama unaongea naye, ile dawa umeweka kwa mfuko.
Sawa sawa.
Kama unaongea naye unaishika shika kule ndani ile dawa, Alafu unaongea naye.
Sawa sawa.
Mbona atakuelewa tu.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Ah. Usijali. Hayo mambo madogo. Hapa ndio mwisho. Umefika na mambo yote yatakuwa sawa. Shika. Usiogope, shika. Shika, unaiona hii? Fuata maagizo. Umenikumbuka? Unakumbuka vile nimekuambia? Haya, fuata maagizo.
Sema nitia ndani ya mfuko, tembea nayo.
Unatia ndani ya mfuko. Unatembea nayo.
Ukishamuona.
Ukishamuona kama unaongea naye, unaishika shika. Unaweka mfuko, unaishika shika kwa mfuko.
Sawa sawa.
Huku unaongea naye, hata kuelewa tu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umenisikia? Umenisikia?
Usikie mara.
Mnaweza mkaenda.
Ha?
Mnaweza kwenda.
Shingapi?
Wewe mkiwa sawa, mtarudi.
Ha.
Mnaweza kwenda. Mnaweza kwenda. Na mkitoka hapa, msiangalie nyuma. Mnaweza kwenda.
Mama! Mama!
Abe mwanangu.
Mama, naomba ruhusa niende kule kwa rafiki yangu kule Mambini.
Ushaanza Leila?
Mama, nitarudi mamangu, nitarudi mamangu, sitochelewa na kwa mtu.
Rafiki yako gani huyo? Leila! Leila!
Abe mama.
Na usichelewe, sitaki balaa na baba.
Kaza. Mimi natoka hapo nje kidogo kwa mwenye askari yake.
Ndio, nimefika.
Karibu kae.
Ha?
Njoo kae. Kaa, acha uoga. Mambo vipi?
Poa tu za leo.
Nzuri.
Na umeniita hapa, nilikuwa nafanya fanya usafi kidogo.
Niko na maneno nataka kukuambia. Uko tayari kuyasikiliza?
Ndio. Nipo tayari kusikia.
Kweli? Usiogope, hakuna mtu.
Kweli? Yes.
Chombo, mimi nakupenda.
Ha?
Ndio.
Kweli? Really? Are you serious?
Yes.
Asante Mungu. Mimi nakwambia nilikuwa nikitafuta nafasi hii kwa muda mrefu sana. Sikufichi, nikikuita bosi, yani mwili wangu wote nguvu zinaniishia, nabaki kama vile kivuli tu.
Wacha wewe.
Nakwambia mimi eh? Ndio mimi nakwambia ukweli wangu. Tangu nimeanza kuona dunia, nimeona wanawake wengi sana, lakini wa type yako sijakutana naye.
Asante.
Hmm? Ngozi laini, vidole kama birimbi, kucha kama vile malaika. Naomba nikwambie kitu kimoja. Hmm?
Niambie.
Upo tayari kukisikia? Kitakufurahisha.
Tena sana.
Nitapanga mikakati